Mtazamaji, leo nimekuja na makala ndogo inayohusu Nakba Day au siku ya Nakba. Nakba ni kwa Kiarabu ikimaanisha maangamizi au maafa. Siku hii huadhimishwa na taifa la Palestina kila ifikapo Mei 15, ikikumbukwa taifa hili kuachwa bila makazi au kufukuzwa katika makazi yao na Israel wakati wa vita ya mataifa hayo mwaka 1948. Hii ni siku muhimu sana kwa Palestina kwa kukumbuka mateso waliyopata na kuwa wakimbizi katika mataifa mbalimbali mpaka leo hii. Kwa maana hiyo, Wapalestina kote ulimwenguni wameadhimisha miaka 71 ya Nakba huku wakijawa na mioyo ya chuki juu ya taifa la Israel, jambo ambalo ulifanya taifa hilo kutofikia mwafaka wa kukaa pamoja na Israel kama ndugu moja. Kila Mpalestina aliyoko anapoishi katika nchi tofauti aliadhimisha siku hii Jumatano ya Mei 15. Huko nchini Ugiriki, Wapalestina walionekana kuchoma moto bendera za Israel kudhihirisha chuki zao juu ya taifa hilo pinzani.
Lefteria, Lefteria Palestine, Lefteria, Lefteria Palestine, Lefteria Palestine.
Katika vita vya Palestina mwaka 1948, Wapalestina wapatao 700,000 walikimbia au walifukuzwa na mamia ya miji na vijiji vya Palestina vilikuwa vimetekwa na kuharibiwa na Waisrael. Wakimbizi hawa na wazao wao wana idadi ya watu milioni kadhaa leo. Waligawanyika kati ya Jordan milioni 2, Lebanon zaidi ya watu 400,000, Syria zaidi ya watu 500,000, ukanda wa magharibi zaidi ya watu 800,000 na ukanda wa Gaza milioni 1.1, na angalau robo nyingine ya milioni walikuwa wakimbizi kutoka Palestina huko Israel. Kabla ya kupitishwa kwa harakati za kitaifa ya Kipalestina, yani mwaka wa maafa, yani Nakba, miongoni mwa Waarabu uliotajwa mnamo mwaka 1920 wakati wa mamlaka ya kikoloni ya Ulaya, iligawanya ufalme wa Ottoman katika mfululizo wa nchi tofauti katika kugawa mipaka ya nchi. Awali matumizi